Welcome to Mkulima Bila Jembe. My name is Robert Andati, and today we are talking about onion farming in Western region. Our expert is Timothy Chesebe. Is going to take us through planting, harvesting, and also how to take care of your plants before harvesting. We are talking about onions, a plant that it's not normally planted in Western region, but we disapprove you. Stay tuned.
Okay, asante sana. Kwa majina yangu naitwa Timothy Chesebe. Nafanya kazi na kampuni inaitwa Syngenta maeneo ya Kakamega, Vihiga. Nataka kueleza kidogo kuhusu upanzi wa vitunguu. Vitunguu inatofautiana na sehemu. Sehemu ya joto utapata kwamba vitunguu vinaiva haraka. Sehemu ya baridi vitunguu zinachukua muda mrefu kidogo kutokana na hali ya anga ama hali ya joto ya sehemu. Kwanza kwa vitunguu pia, wakati unataka kupanda kitunguu, enda kwa mbegu ambayo ni mbegu nzuri. Ukipata mbegu iliyo nzuri, utapata kwamba umepanda kitunguu nzuri. Wakati unapanda kitunguu you need to have good quality onion, right? Now if you get the quality onion ile ambayo inahitajika kwa soko, now that's the best. Kwa nursery vitunguu, but the lower side ya Kakamega hii, vitunguu kwa nursery it is taking 1.5 months. 1.5 months itakuwa tayari in the nursery, then you transplant. After transplanting it is taking 2.5 months kwa shamba itakuwa tayari. Unlike sehemu baridi, that is in Mount Elgon and other areas ambazo kwa baridi, onions are taking 3 months. Some onions are taking 3 months. Now in Syngenta tuko na mbegu inaitwa Africa Red. Africa Red kitunguu hiki ambacho tumefanyia majaribio sehemu za Bukura huko kimefanya vizuri sana. Hicho kitunguu kimefanya vizuri na tumetumia madawa Revus yenye tumetumia ku control blight na magonjwa mengine, na pia tumetumia dawa inaitwa Pegasus kwa wadudu. Mostly tulikuwa na a lot of aphids in that farm, tukawa na a lot of white flies kwa hiyo shamba, so tumetumia Pegasus na Actara mostly in that farm to control those two pests, na magonjwa tumetumia Revus na imefanya vizuri sana. Kwa kuharvest you can harvest your onion kama the market is ready. The best thing, the beauty of the onions is that you can harvest na uweke, you wait for the good market kama market si nzuri, lakini kama market ni sawa, bei ni sawa, unaweza uza readily kutoka kwa shamba na upeane iende. Lakini kama haiko tayari, unaweza harvest na uifunge vizuri, uweke kwa store. You can hang it somewhere ambapo haijanyeshewa. Wakati unavuna unang'oa tu na matawi yake, unafunga vizuri na una hang mahali ambapo hapanyeshewi, inaweza kauka hapo hata for 2 months, then you go for the market you want. Thank you so much. Good. Wakati unapanda vitunguu pia spacing ya kitunguu ni kwamba inategemea unataka size gani ya kitunguu. Soko yako inataka size gani? Ikiwa inataka kubwa sana, unaweza weka inchi 8, 8 inches au 6 to 8 inches kama unataka kitunguu kubwa. Na kuna soko, wakati mwingine soko inahitaji kitunguu medium size. Eh? Sio kitunguu kubwa sana, sio kitunguu kikubwa. So that medium size you unapanda spacing ya 6 inches, like 5 inches, 6 inches ama futi ama inchi 5 hadi inchi 6 kitunguu. Na kutoka kwa line moja kwenda kwingine unaweza weka like sentimita ngapi? 35, 35 centimeters to 45 centimeters kulingana na hali ya anga. Wakati wa mvua nyingi unapanua kidogo, wakati wa jua unafinya kidogo ikuwe like 35. Nilisema kitu ya kupuliza, for example, kama unataka kupuliza vitunguu ama kama unataka kumanage vitunguu zako zikuwe nzuri, hakikisha unafuata program ya kuspray. Baada ya kupuliza, for example from first spray to second spray, wakati umesoma kwa dawa ujue inahitaji siku ngapi. For example, kuna zile dawa ambazo inafaa uchukue 7 days, Ndio kuja urudie. Zingine unachukua like 14 days unakuja kurudia, alafu unaendelea na hivyo na hiyo program jinsi ambavyo tutakuwa tumekuelekeza, and you will find that uta harvest vitunguu zako.
Kama hii yenye nimefunga, nafunga 50 bob. Hii yenye iko kwa net ndani. Alafu kuna yenye napimwa kilo. Kilo inaweza kuwa kama hii inakuanga 60 kwa kilo. Kilo inauzwa 60 bob. Then kuna hizi sizes, hizi zinapimwa 3 20 bob hii size. Alafu kuna hizi size zinapimwa 5 20 bob. Then kuna size zingine pia ya 4 20 bob. Hizi sizes zinapimwa 4 20 bob. Yeah, hivyo ndo zinauzwa. So changamoto maybe unaweza letewa stock, maybe hukukuwa karibu ikiingia ama hukufungua hivyo time ilikuja. So time unafungua kama kitunguu unapata maybe ni size kubwa, inafanga ikuwe kama mixture, ikuwe medium ndogo, lakini sasa ukiletewa hiyo kubwa kabisa inakuanga ngumu sana kuuza juu watu hawapendi hiyo. So inafaa ikuwe mchanganyiko. So hiyo ndo changamoto. Alafu maybe kwa kuuza kwa kilo kuna wenye hawataki na hiyo 60 kilo, na ukiuza chini ya hiyo itakuwa hasara kwako wewe mwenyewe. Yeah, so hizo ndo changamoto. So hapo hivi ningeweza kuhimiza wakazi hapa Kakamega, sababu kuna udongo mzuri huko Kakamega. Kama wanaweza wapande vitunguu ndo tuache ku expenditure pesa mingi kwenda kuchukua vitunguu huko nje. Tungekuwa tukipanda wenyewe tukizitoa kwa shamba yetu, itakuwa vizuri sana kuuza na utapata pesa mzuri kuliko ile yenye unaenda kuchukua kwa shamba ndio ikuje hapa tena uanze kuuza. Yeah, mimi ningehimiza tu hivyo. Ningependa kuhimiza vijana wenzangu, juu kama mimi pia bado sijamaliza shule, though nimeamua tu kushikilia hapa hivi. Maybe ningekuwa kama natembea tembea huko nje tu aimless, maybe ningejipata nimejiingiza kwa vitu zenye hazifai. So ningependa kuhimiza vijana wenzangu wale wenye wako huko nje, kama wanaweza settle, wafanye hata biashara yenye at least inaweza wasukuma kuliko kukaa tu hivyo ukiidle ndio unajipatanga umejiingiza kwa makosa yenye haifai. Yeah.
Thank you for watching, and you can reach us through 070 189 3357 or 07 45 45 70. Don't forget to subscribe, share, and like. Thank you.